Imani yangu kwamba uko vizuri na uko salama popote pale ulipo. Karibu sana katika uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi, na hili ni Jamvi la Dream Online TV. Niko tayari sana kukufahamisha na taarifa zote ziko tayari pia kuweza kukufikia popote pale ulipo. Na tuanzie na taarifa, ukumbuke kwamba Simba alicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Ukweli ni kwamba walipata matokeo ambayo yanaonekana kutokuwafurahisha, licha ya kwamba Ruvu Shooting wanaonekana kuyafurahia matokeo waliyopata ya sare ya goli 1-1, goli lilofungwa na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya dakika 12 ya mchezo, wakati tu akiwa na pambana hapa na pale, likiwa ni goli lake la kwanza kulifunga tangu kuanza ama kurejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwa msimu huu wa 19 na 20 ambako alisajiliwa kunako msimu wa dirisha dogo la usajili. Mara baada ya hapo ni kwamba alikuwa na wakati mgumu kidogo, licha ya kwamba ndo kama amerejea na mwenyewe aliahidi kwamba atarejea na ndo tunamuona kama karejea kweli. Mara baada ya matokeo haya ambayo Simba aliyapata yanaonekana kutokuwa mazuri kwa upande wao, licha ya kwamba kwa upande wa Ruvu Shooting kupitia ofisa habari wake Masau Bwire anaonekana kukubaliana na matokeo ambayo waliyapata na kuyafurahia, huku pia yakiwapa kiburi cha kuendelea kusalia katika nafasi ya 11, huku wekundu hawa Msimbazi Simba wakisalia katika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 72 mara baada ya kucheza michezo yao 29, na hii ni moja kati ya nafasi pia nyingine ambayo nadhani wamepoteza kufikisha zile alama zao 101 kunako kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Jumamosi ya tarehe 20 walikuwa na mchezo dhidi ya Mwadui, na huu ndio mchezo mwingine tena ambao utaingiza kwenye kipimo, je, wanaotaka ubingwa ama la? Hii ni moja kati ya kitu kingine pia ambacho kitakwenda kutazamwa kinagaubaga. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Haji Sunday Manara aliposti posti ya kwanza ambayo inaonyesha matokeo. Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya dakika 12 lakini dakika 37 Maganga kutoka Ruvu Shooting ndiye aliyesawazisha bao hilo. Lakini alhamdulillah ndo majaliwa yetu ya leo. Hongera kwa wapinzani wetu, wamepata walichostahili. Luta continua. Hii ni kitu ambacho kimeandikwa, lakini mara baada ya hapo kuna kauli aliyoizungumza Masau Bwire kutokana na kile ambacho binafsi walikipata katika mchezo huo, na mara baada ya hapo alikiposti ama aliposti hiyo clip Haji Sunday Manara na akaandika, ngoja leo ni mpaishe huyu mwalimu, tatizo hata sijui kama anatumia Instagram. But kiukweli Ruvu Shooting wamecheza vizuri, walionyesha miili yao ipo tayari, ila ni vyema wachezaji wetu wakaona hii clip wakasirike ngebe za mwalimu Bwire, wakaelewa vyema pain tunayo kumbana nayo huko site. Kama ilivyo desturi ya club ya Tanzania, zikipata sare na sisi sherehe mwaka mzima. Najua mlitaka kushinda, lakini mshabiki hataki neno kutaka kwake, yeye ni ushindi tu, na hao ndio mabosi zetu walifanya Simba iwe kubwa. Go go versus Mwadui, no excuse wanaume. Akidhihirisha kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hawahitaji tena excuse ama tafadhali yoyote kuhusiana na mchezo dhidi yao na Mwadui ambao unapigwa June 20 siku ya Jumamosi, ni mchezo utakaofuata sasa mara baada ya huu uliomalizika dhidi ya Ruvu Shooting ambao wameanza nao tarehe ya 14 June, lakini pia ndio ambao umewafungulia nadhani yale mazingira mazuri pia ya kuweza kuweka wakati ukae vizuri na mengine mbalimbali kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Lakini Kichuya na Miquissone wameanza mechi ya Ruvu Shooting ambao walianza kwenye mechi ya Ruvu Shooting, na hii ni moja pia kati ya vitu ambavyo nadhani viliweka vizuri mechi hiyo kati ya Simba na ama dhidi ya mafanda wa Ruvu Shooting imalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mchezo huo uliokuwa mkali wa kuvuta vutia pia uliopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Matokeo hayo yalifanya Simba bado kuendelea kusalia kileleni katika msimamo ikiwa na alama 72 mara baada ya kucheza michezo 29. Katika mchezo huo Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ndiye aliyefunga bao hilo pekee dakika 12 akimaliza mpira wa cross uliopigwa na Meddie Kagere ambao awali ulizuiwa na mlinda mlango Ruvu Shooting Mohamed Makaka kabla ya kumkuta tena Shiza Ramadhani ya Kichuya na kumalizia. Mara baada ya bao hilo, timu zilishambuliana kwa zamu, ingawa zilicheza soka taratibu ama la taratibu ambalo lilichezwa zaidi katika uwanja ambako ndipo mipango ilipokuwa. Ruvu Shooting ilisawazishia bao hilo dakika 37 iliyofungwa na nahodha Full Maganga kwa kichwa akimalizia mpira wa kona uliopigwa na Abrahman Musa. Kipindi cha pili Simba ilirudi kwa kasi kutafuta bao ili la ushindi, lakini Ruvu Shooting ambao walikuwa wanafanya mashambulizi kadhaa ya kushtukiza walikuwa imara. Kocha Sven Vandenbroeck aliwaingiza Francis Nyambura Kahata, Deogratias Kanda, Mohamed Hussein na Miraji Athuman kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga, Shiza Ramadhani Kichuya, Luis Miquissone na Gadiel Michael, lakini hawakuweza kubadili matokeo ya kuwa vile ambavyo yalikuwa. Licha hivyo ni kwamba ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vimewapa funzo kubwa zaidi wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na jinsi walivyocheza katika mchezo huo, lakini kuelekea katika mchezo utakaofuata wakoje, nini ambacho wanakitazamia na nini ambacho binafsi wanakiona kuelekea kunako mchezo dhidi ya Mwadui, ratiba yao ikionyesha fika kwamba kile kinachoenda kuchukua nafasi ni kikubwa zaidi ya hichi ambacho amekwisha kukipata, ikiwa ni matokeo ambayo ameyapata na kuonekana kutokuyafurahia kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo walistahili kuweza kupata matokeo hayo, hali iliyopo, lakini pia nini binafsi ambacho wanatamani kuweza kukishuhudia katika matokeo mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kama Simba wangefanikiwa kushinda katika mchezo huo, maana yake wangefikisha alama 74, kitu ambacho pia hawajakifikisha. Wamepoteza alama mbili ambazo ni nyingi kwa timu ambayo inataka kuchukua ubingwa, na hivyo nadhani wamejipanga, wanaendelea kujipanga vizuri kuelekea kunako mchezo dhidi yao na Mwadui, mchezo ambao pia sio rahisi kwa sababu Mwadui ametoka kujeruhiwa dhidi ya Young Africans pale Shinyanga kwa bao 1-0, lakini hao hao Mwadui walitoka kuwajeruhi Simba katika mzunguko wa kwanza. Mara kwa mchezo wa kwanza walikutana na Simba kwa bao 1-0. Kwa hiyo na kazi ya ziada pia kuweza kuona namna gani jinsi na namna ya kuweza kuyapata matokeo katika mchezo huu. Alikosekana Clatous Chama Mwamba Lusaka ambaye ni sababu inaonekana kuchelewa kujiunga na wenzake katika mazoezi, lakini yote kwa yote nadhani mchezo ulichezwa kwa mchezo mzuri wenye viwango, na kwa kiasi kikubwa ndo matokeo ya mpira ambayo mara nyingi huumiza na ndio ambayo yaliyotokea wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Lakini kwa Ruvu Shooting kwa sare hiyo kwao ilikuwa mujarab na murua kwa sababu ya kile ambacho walikipata, lakini pia ilikuwa ni furaha kwa mashabiki kwa upande wa pili kwa kile ambacho walikipata. Lakini baadaye pia Azam alicheza na Mbao ambako alipata ushindi wa goli 2-0 na wafanya pia kujiimarisha katika nafasi ya pili na kuendelea kuwaacha wenzao Young Africans ambao wanasalia katika nafasi ya tatu. Azam kwa nafasi ya pili wakiwa na alama sasa 57, lakini Young Africans wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 54, ikiwa ni tofauti ya alama 3 dhidi yao na Azam, lakini tofauti ya alama 18 dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wa Azam ni tofauti ya alama 12 sasa, 12, yes, 12 dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba. Unaiona wapi Simba kwenye kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Mtazamo wako ni upi? Huyu hapa ni Masau Bwire akieleza kuhusiana na matokeo waliweza kuyapata, lakini hichi alichokizungumza pia Haji Sunday Manara.
Mmeshuhudia na mmeona mchezo ambao wameuonesha katika uwanja wa Taifa hii leo. Wazee wamechanganyikiwa, nguvu ziliwaisha uwanjani, maelewano yalikuwa hakuna. Ndio sababu unaona mtu professional anapeleka mguu, anapiga hewa, mpira unapita pembeni, kwa maana kwamba maarifa yaliondoka kabisa kutokana na namna walivyokuwa wakipelekwa uwanjani. Sasa sisi kilichofanyika leo sio kwamba ndo mwisho. Tunaye mwenyekiti ambaye hamasa yake ni kubwa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Ruvu Shooting, Luteni Kanali Joseph Mnyani. Yeye anahitaji kuhakikisha kwamba timu hii inafika mbele, vijana wanacheza bila stress. Niwaeleze tu jambo la siri. Leo ni tarehe 11 na pengine mtaniambia ni nani mwingine. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6. Sisi Tumelipa mshahara wa mwezi wa sita tarehe 11. Tarehe 11 ya mwezi wa sita tumelipa mshahara kwa vijana. Timu gani imefanya hivyo? Simba wamefanya hayo? Hawawezi kufanya. Yanga wamefanya hayo? Hawawezi kufanya. Kwa hiyo vijana wanacheza bila stress yoyote. Kwa hiyo hili ni waeleze wa Tanzania kwamba endapo tutawalipa vizuri vijana wa Kitanzania maslahi yao na tukawalipa pesa nzuri ya kutosha, wakacheza bila manunguniko, wakacheza bila stresi, watafanya mambo makubwa. Hao mnao watoa huko sijui kina nani, sitaki kuwataja kwa sababu itakuwa aibu hapa. Hawana lolote kwa vijana wa Kitanzania wa sasa wanaocheza Ruvu Shooting. Nadhani mnawajua. Mimi niseme tu kwamba soka la Ruvu Shooting kwa sasa kwa nchi hii, pengine Ruvu Shooting ina sifa kabisa kwa sasa kuteuliwa kuwa timu ya taifa la Tanzania kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mchezo wake inayocheza kwa sasa ni mchezo wa hali ya juu sana. Simba kupata sare ni huruma tu za Mwenyezi Mungu, kwamba pengine wangepata kufungwa ingekuwa shida, lakini kwa kweli uwezo wetu ni mkubwa sana ukituwezesha, ukitulinganisha na klabu ya Simba kwa sasa. Nilisema tangu jana, nitamka kwamba tunakuja kupapasa, na mpapaso wenyewe ni wa kuwalainisha, ni wa kuwalegeza ili watoke uwanjani wakiwa wameloa, na ndicho hicho kilichotokea. Kupata pointi moja, nirejee kusema ni kudra tu na rehema za Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata hata hiyo pointi moja kutoka kwa vijana wa Ruvu. Na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8, 9. Wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa.